Moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akizungumziwa sana kwa sasa hivi ni vile ambavyo mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz Simba yamekuwa yakionekana, na watu wengi wamekuwa hawaelewi kwa kitu gani ambacho kwa sasa hivi kimekuwa kikihappen kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz Simba. Watu wengi wanafahamu kabisa kwamba Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya mabinti ambao wapo katika mahusiano yake na amekuwa akiendelea vizuri sana, lakini pia amekuwa akionekana pia akiwa happy enough kutokana na kile ambacho kinaonekana kabisa kwamba sehemu ambayo sasa hivi yupo Zari basi ni sehemu ambayo amekuwa akitegemea kwa muda mrefu na amekuwa akiappreciate, lakini pia amekuwa akiipenda sana, na kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao ni understanding, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wangeweza kutulia sehemu ile ambayo yeye angeweza kuona kabisa sehemu hii hapa kweli anapata kile ambacho amekuwa akikipata. So bwana Zari the Boss Lady amekuwa akizungumziwa sana kwa vitu tofauti tofauti kutokana na situation tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikihappen, lakini Zari the Boss Lady amekuwa akimsisitiza na amekuwa akimuomba sana Diamond Platnumz Simba kwamba awe anawaangalia sana watoto wake, kwa sababu ni kama vile Diamond ana watoto wawili kutoka kwa Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah lakini pia na Nillan, ambapo Tiffah ndio mtoto wa kwanza kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuzaa naye Zari the Boss Lady, lakini pia mtoto wa pili akiwa ametoka huko huko kwa Zari the Boss Lady ambaye anajulikana kwa jina la Nillan ambaye ni mtoto wa kiume. So unaweza kuona Zari ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumletea watoto pendwa kabisa kwa upande wake yeye, lakini pia kuna mabinti ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz kama vile Hamisa Mobetto, lakini pia Tanasha Donna Oketch. So unaweza kuona pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo wao wamekuwa wakiheshimiana kwa muda mrefu, na kila mmoja amekuwa akiona kabisa kweli Zari the Boss Lady ana kila sababu ya kuendelea kumpenda Diamond Platnumz, lakini pia wana uwezo wa kuweza kuappreciatiana, lakini pia kila mmoja lazima akubaliane na mapungufu ya mwenzake, lakini pia kuvumiliana pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vihappen kwa upande wao, na swala hilo hapo liko wazi sana, kwa sababu kila mmoja lazima ajue kabisa kila binadamu ana matatizo yake.
Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao bado wamekuwa wakiandamwa kutokana na ile kapo ambayo yuko nayo mpaka sasa hivi. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu vingi kutokana na kapo ya Zari the Boss Lady, lakini pia watu wengi wamekuwa hawataki kabisa kumpa nafasi Zari the Boss Lady kutokana na situation mbalimbali ambazo amekuwa nazo, bali kila mmoja amekuwa akizungumza chake, lakini pia kila mmoja amekuwa akiongea chake kutokana na situation tofauti tofauti. Mmoja kati ya watu ambao ni wambea aliweza kusema kwamba Zari minyota muke ya King Bae, mama wa watoto watano, jeshi la mtu mmoja, hayumbishi mengine malizieni nyinyi. E bwana, unaweza kuona mtu huyu hapa ameweza kuandika, lakini ndani yake ni kama vile kuna madongo fulani hivi kutokana na vitu ambavyo Zari the Boss Lady kwa sasa hivi amekuwa akivifanya. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wa kweli angeamua kufanya lolote lile ambalo angeamua yeye bila kuyumbishwa na mtu yoyote. So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahandle wanaye, lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo Watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake. Na huyo ndo Zari the Boss Lady, na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. So bwana, tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wana warembo, ana mrembo mmoja, lakini pia na madume kadhaa watatu ambaye ni Nillan, lakini pia na Tiffah Dangote, ambapo hapa nazungumzia wale watoto wa Diamond Platnumz. So bwana, inaonekana kabisa watu wote hawa ama Zari the Boss Lady amekuwa akiwalea watoto wake katika ile situation ya kuhakikisha tu kwamba watu hawa hapa, watoto hawa hapa wanakuwa imara, lakini pia wanakuwa moja kati ya watoto ambao ni wajasiriamali, na hivyo pia nao kuwa maboss lady, lakini pia mabosi, kwa sababu tunajua the way ambavyo Zari amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiwatreat watoto wale pale, basi kila mmoja lazima angekubali kwamba watoto wale pale pia wangeweza kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupitia maisha ya kifahari, lakini pia maisha ya kutafutaji hustling, lakini pia kujibidiisha katika kila kitu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye anahitaji kuwa. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao ana akili sana, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikionekana kwa kila mtu. So bwana, ni kama vile Zari amekuwa akipata tabu sana kutokana na kuhendo familia mbili za baba tofauti, kwa sababu tunajua pale ana familia za watu wawili, ambapo ana familia ya Ivan, lakini pia ana familia ya Diamond Platnumz. So sometimes kama vile Zari anakuwa akiona kabisa kama vile akifanya vitu fulani hivi na kutetea watoto fulani, ataonekana kama vile akibagua watoto hawa hapa, ikiwa hawa hapa ni wa Ivan, lakini hawa hapa ni wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tumeona kabisa kikitokea, na Zari the Boss Lady amekuwa akiposti maneno fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa yana meaning fulani hivi kutokana na kila kitu ambacho kingeweza kuwepo. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako imara sana na wamekuwa wakihakikisha kabisa kwamba vitu vyake vinaenda kama vile ambavyo ameweza kukusudia, na hiyo ndio meaning ya boss lady ama ndio meaning ya mjasiriamali. So yeye anaendelea kulea watoto wake katika mazingira ambayo kila mmoja lazima angefurahishwa nayo na kila mmoja angeweza kupenda, kwa sababu Zari bwana, siku zote kitu anachokifanya yeye ni kuhakikisha tu kwamba ya kwake yanamnyokea na wala eti si kusikiliza mtu nani anataka kitu gani wala mtu nani ana.